Hivi unakumbuka kipindi kile hauna kazi au ushasahau? Ngoja nikukumbushe. Ulikuwa unamwomba sana Mungu akupe kazi na ukamwahidi hautaichezea, japo bila kuichezea mwenye kazi ajisikii vizuri. Mungu si Asumani, kazi ukapata, na mwenye kazi ukamwahidi utafanya kazi kwa kutii sheria bila kushurutishwa na mtu. Kazini unaingia saa 12 asubuhi unatoka saa 6 usiku, mkataba ukasaini safi. Baada ya miezi 6 kazini unapaona pachungu. Kumbe ni sawasawa na mtu akiingia Freemason. Mwanzoni anakuwa anajisikia raha kupata pesa ambazo hajawahi kushika, kuwa na magari ambayo hajawahi kuwa nayo, lakini ukifika ule muda wa kutoa sadaka, pesa zinakuwa chungu, japo juu cha ngapi. Na hakuna mtu anayejisahau kama yule aliyeenda kuomba kazi kwa shida, ana hata mia. Akishaipata kazi sio shida zake. Anapigiwa simu, halo, unahitajika kazini huku na wateja. Wateja kwangu mimi mafuara tu, waambie waje siku nyingine au waende sehemu nyingine, na mengi ya kufanya. Hila hizo hela alizonazo siku zikiisha, anarudi anachechemea kama muwindaji alienda kuwinda peku bila viatu, akachomwa na mwiba. Akiulizwa na wateja, ulikuwa wapi ndugu yetu? Ah, niliumwa sana, niliumwa sana. Yote ni aibu kuambia nilikuwa nazo, sasa zimeisha, naomba mwanze kuniungisha huu shezi kabisa.